Watu 11 wamefariki na wengine wasita kuugua majeraha madogo baada ya shambulizi lililotokea hapo jana mwendo wa saa 11 jioni kati ya Wargadud na Kutulo. Basi la kampuni ya Madina iliyokuwa ikisafirisha abiria 56 ilishambuliwa na watu wanaotuhumiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab na kupelekea vifo vya watu hao 11. Wanane kati ya waliofariki ni maafisa wa kitengo cha kupambana na wizi wa mifugo, huku daktari, mwalimu na raia mmoja wakipoteza maisha yao kwenye tukio hilo. Watu sita waliweza kuponea baada ya kufanikiwa kuruka kwa dirisha la basi hilo wakati wa mashambulizi.
Our bus that was leaving Wajir here to Mandera was attacked by unknown number of Al-Shabaab, which is approximated to be around 7, who stopped the bus and cowardly ordered the locals and non-locals to be separated from the bus. And the unfortunate bit is they massacred the non-locals. And another unfortunate thing is most of these persons massacred were police officers who were returning back to their workstation in Rhamu in Mandera.
Miili ya waliofariki ilifikishwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Wajir ikisubiri kusafirishwa kwa ndege hadi Nairobi.
This is a criminal gang that has no religion, that has no face, human face, that has no value actually at all. And therefore what has happened is unacceptable. We'll put our heads together and find a mechanism that will root them out once and for all. I'm glad that what the county commissioner has said is the right approach.
Akithibitisha kisa hicho, kamishna wa kaunti ya Wajir Leopold Kibara amedokeza kuwa maafisa wa usalama wanaendelea na operesheni ya kuwasaka waliotekeleza shambulizi hilo.
Now, our officers, security officers went to the ground, cleared the ground, took the bodies, and they are here with us. We want to transport them to Nairobi. So one, I want to condole the families of those gallant officers who really their wish was to get back to their workstation.
Viongozi wameilani kitendo hicho na wanaitaka serikali kuimarisha usalama kwa kuongeza vifaa vya kubaini vilipukaji ambayo mara nyingi hutegwa ardhini.
We will not allow our people just to be killed like that. In fact, even this vehicle that was carrying 11, 12, how many policemen? They were almost 10 or 14 in number. And they should have been escorted. There should be that instruction and order within the police.
Al-Shabaab attacks are not in Tanzania. They are not in Uganda. Uganda, it happened a long time. They are not in Burundi. They are not in Rwanda. Why only Kenya? Kenya must ask itself.
Now, from now, I think we need to change our strategies and think outside the box to look for possible ways to completely stop these incidences that occur in my constituency and in the county as a whole.
This group, when they come here, and because they are looking for a way to penetrate to the population, they divide us into Muslims and non-Muslims. We want to tell them that division will not be possible here.
Haya yanajiri mwezi moja baada ya kundi la kigaidi la Al-Shabaab kutekeleza shambulizi kwenye kituo cha polisi cha Dadajabula na kuwaua washukiwa wawili wa kundi hilo waliokamatwa. Kufikia sasa dereva na kondakta wa basi hilo wameweza kukamatwa na kutiwa mbaroni kwenye kituo cha polisi cha Kutulo. Adan Jele nikiripotia runinga ya Alpha, kaunti ya Wajir.